Sasa nisikilize ni kuambie kitu kimoja. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana takriban watoto wanne, yani Tiffah, Nillan, Dylan pamoja na Naseeb Junior. Na hawa watoto wote amezaa na wanawake tofauti, yani Tiffah pamoja na Nillan mama yao ni mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Zari, na Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto kutokea hapa nchini Tanzania. Huyu ni mwanamitindo. Lakini pia Naseeb Junior ni mtoto wa Tanasha Donna, ni msanii kutokea kule nchini Kenya na alikuwa pia mtangazaji. Sasa tunaona sasa hivi Tanasha amejikita kwenye swala zima la music na anafanya vizuri kidogo. Sasa hawa watoto, kila mtoto huwa ana akaunti yake kama ilivyokuwa kwa watu wengine kuwa na akaunti Instagram. Sasa hawa watoto bwana wamekuwa na akaunti zao, na tunafahamu kwamba tuna baadhi ya mastaa watoto wao wana account huko Instagram, yani wanaposti picha zao, lakini pia wanaposti matukio ya watoto wao kwenye hizo Instagram za watoto wao. Sasa tunafahamu kwamba hata pia watoto wa Diamond Platnumz nao wana account zao, kila mtoto ana account yake huko Instagram. Nikianza na Princess Tiffah, huyu ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz ambaye yeye account yake ya Instagram ina followers 2.7 million. Hawa ni watu ambao wameweza kumfollow Tiffah, yani milioni mbili na laki saba, kitu kama hiko. Lakini pia tuna mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Nillan. Huyu pia ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye akaunti yake ya Instagram ina followers 1.1 million. Lakini Dylan ye mwenyewe mtoto wa Hamisa Mobetto akaunti yake ina 74.7k. Hawa ni followers ambao wameweza kumfollow Dylan. Lakini pia Naseeb Junior, mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna, msanii kutokea kule nchini Kenya, yeye akaunti yake ina followers 205k. Kwa hiyo tunaona kabisa watoto wa Diamond Platnumz wakiwa wanaanza kuongozwa na Tiffah wamekuwa na followers wengi kidogo, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna maraia wengine kwamba hawawezi kufikisha hao hata hao followers 74.7k. Unaona kuna watu wana followers 1000, 2000 na vitu kama hizo, na ni watu wakubwa pia. Lakini hawa watoto wa Diamond Platnumz wameweza kufikisha followers wengi sana kwenye hizo account zao. Kwa hiyo huwa wanafuatiliwa kwa namna moja ama nyingine. Na tunafahamu kwamba Diamond huwa labda akiwa amewatembelea watoto wake wanakuwa wanajisnap, wanajirekodi video clip, wanapiga picha, na mwisho wa siku kila mtoto huwa anaweka hizo picha kwenye akaunti yake. Hiyo tumeona kwa Tiffah, tumeona pia kwa Nillan, tumeona kwa Dylan, hata pia kwa Naseeb Junior hiyo pia tushaiona, kwa sababu mara kadhaa Diamond alishaenda Kenya na akakutana na mzazi mwenzie na aliweza kukutana na mwanae na wakapiga picha, wakajirekodi video clip na waliweza kuziposti kwenye hiyo akaunti ya Naseeb Junior. Sasa hizi akaunti zimekuwa zikiendeshwa na mama zao, kama inavyosemekana kwamba mama zao ndio waendeshaji wakubwa wa hizi akaunti, kwa sababu hawa watoto bado ni wadogo, kwa hiyo hawafahamu chochote. Kwa hiyo wazazi wao ama watu wao wa karibu ndo wanaoziendesha hizi akaunti. Lakini kwamba leo asubuhi kwenye pitapita zangu nikawa nimetembelea peji ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Huyu ni mtoto wa Tanasha Donna kutokea kule nchini Kenya. Sasa baada ya kutembelea kwenye hiyo account ya Naseeb Junior, nikakuta kwamba kwenye hiyo page ya Naseeb Junior zimeweza kufutwa picha zote za Diamond Platnumz ambazo alikuwa amepiga na mwanae, na video zote ambazo walikuwa wamejirekodi na kuziposti kwenye hiyo account ya Naseeb Junior zote zimeweza kufutwa. Sasa nikataka nilifuatilia hili swala kiundani zaidi, nikaenda kwenye swala la watu ambao wameweza kuwa follow yeye Naseeb Junior. Nikakuta amemunfollow baba yake mzazi ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanazengo wakawa wako kwenye sintofahamu kuna nini ambacho kinachoendelea mpaka imefikia hatua Naseeb Junior page yake kufuta picha zote za baba yake na kumunfollow. Watu wakawa wanasema kwamba huenda kuna vuguvugu ambalo liko la chini kwa chini kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Wanazengo wakawa wanaunganisha dot, wanasema kwamba au Diamond Platnumz swala la kutoa huduma kwa mwanaye limekuwa hafifu kidogo, na ndio maana hata mama mzazi akaona bora afute picha zote na kumunfollow Diamond Platnumz asiweze kuona ambacho kinachoendelea juu ya mtoto huyu ama juu ya maendeleo ya huyu mtoto Naseeb Junior. Sasa sijafahamu kuna mbinge gani ambazo zinazoendelea, kwa sababu Tanasha hayuko hapa nchini Tanzania, ila angekuwepo hapa tungeweza kumtafuta na angeweza kutueleza ni kwa nini amefanya hivyo, ni kuna nini ambacho kinachoendelea. Sasa kama sasa hivi unaweza kutembelea kwenye peji ya Instagram ya Naseeb Junior, mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz, unaweza ukakutana na hizi mambo kwamba picha za Diamond Platnumz akiwa pamoja na mwanaye Naseeb Junior zimeweza kufutwa, pamoja na baadhi ya video ambazo walikuwa wamejirekodi wameweza kuzifuta pia, lakini hata kumunfollow baba yake ameweza kufanya hivyo. Sasa wanazengo hawaelewi kuna nini ambacho kinachoendelea. Sasa hiyo ndo story ambayo wanazengo waliweza kunijuza na mimi nikaifuatilia kiundani zaidi. Sasa una lipi la kuniambia kuhusiana na hii story ambayo inayoendelea sasa hivi ya Naseeb Junior kufuta picha za baba yake pamoja na video zote na kumunfollow? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu. Lakini pia usiache kushare, kucomment na kulike. Pia usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi kila itwayo leo, kuanzia burudani, michezo, siasa na vitu vingine kibao kutokea hapa hapa Bona TV. Bwana, hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yanatrend sehemu mbalimbali kuanzia mitandaoni, kitaani na sehemu mingi sana. On the MC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, mtu ambaye huwaga na kusogezeanaga yale mastori mengi sana. Kwa Instagram napatikana kwa jina moja tu la Vida Mswazi. Usiache kusubscribe every day. Good day.